Anayezungumza mbele yenu ni Martini Samsoni Abduli, ni mwenyekiti wa CHASO mkoa wa Dar es Salaam. Tunapozungumzia CHASO maana yake ni Chadema Student Organization. Hii ni taasisi ambayo ni kama ni kundi ndani ya chama chetu yenye malengo ya kuelimisha umma, kwa sababu sisi ni wasomi. Kwa hiyo tunapopata fursa tunapaswa kuelimisha umma kwa namna nchi yetu inapoendelea. Pia jukumu letu jingine ni kutetea maslahi ya wanafunzi. Kama mnavyoelewa, chama chetu kimekuwa na ajenda ya no reform no election mpaka sasa, kutokana na mazingira ambayo sio halali au sio neutral kwa ajili ya kupatikana kwa haki katika chaguzi zetu. Lakini leo nilitaka nitoe ufafanuzi juu ya namna gani sisi wanafunzi au wanafunzi wa vyuo vikuu tunaathirika moja kwa moja na chaguzi hizi. Ndugu mwandishi wa habari, tumekuwa tukipokea malalamiko mbalimbali ya wanafunzi wakitaka tuwasemee juu ya mwenendo wa taasisi ya TAHLISO. Taasisi ya TAHLISO ni taasisi ambayo imejengwa juu ya sheria ya vyuo vikuu namba 7 ya 2005 kifungu cha 49, ambapo sheria ya vyuo vikuu imeelekeza kwamba vyuo viwe na serikali za wanafunzi na pia viwe na mashirikisho. Kwa hiyo taasisi ya TAHLISO ilijengwa hapo. Lakini taasisi ya TAHLISO katika sheria ya vyuo vikuu, sheria namba 51 ilielekeza taasisi hiyo inapaswa kuwa na sifa zipi. Kwa hiyo taasisi ya TAHLISO ilivyoundwa ikaundwa kulingana na sheria ya vyuo vikuu ya 2005, sheria namba 9. Ukisoma, kwa hiyo taasisi ya TAHLISO ilivyotengenezwa ilitengenezwa kutokana na hii sheria. Kwa hiyo sheria ya TAHLISO haikutakiwa kwenda astray na sheria ya vyuo vikuu. Kwa hiyo ndipo sasa tunakuja kuanza kusoma katiba ya TAHLISO ibara ya 4a inasemaje? Inasema TAHLISO shall be a student, non-profitable, non-religious and non-partisan organization. Kwa maana kwamba haitakiwi iwe ya kibiashara, haitakiwi iwe ya kidini, haitakiwi iwe ya kikabila na wala haitakiwi kuwa na muunganiko wa chama chochote cha kisiasa. Kwa sababu gani walitengeneza hivyo? Walitambua kwamba katika vyuo vyetu kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuna wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, kuna wanachama wa Chadema na wengine hawana vyama. Ili kuondoa mgongano wa kimaslahi, kwa sababu hii taasisi kazi yake kubwa ni kuwasemea wanafunzi, taasisi hii ikatenganishwa na vyama. Lakini cha kushangaza, taasisi ya TAHLISO kwa sasa imejifunganisha moja kwa moja na Chama cha Mapinduzi kupitia mtu mmoja anayejiita Kiliba, ambaye ukimtazama anajiona msomi, lakini kiuhalisia uwezo kawa msomi usijue ufanye nini wakati gani na kwa ajili ya nini. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema msomi anapaswa kuwa na akili na hekima, kwa maana kwamba akili ni kujua nini cha kusema na hekima ni kujua useme wapi na kwa manufaa yapi. Tuendelee kusoma katiba ya TAHLISO kipengele cha 5(4, ibara ya 5(4 inasemaje? Inasema to promote unity, integrity, love and respect to all students equally. Kwa maana kwamba taasisi ya TAHLISO ndio ina jukumu kubwa la kuwaunganisha wanafunzi wawe na umoja, integrity, wawe na tunasema ni integrity ni uadilifu, halafu wawe na love, yani upendo, na waheshimiane, to all student equally, yani kwa wanafunzi wote bila kupendelea, haijalishi ni chama gani Na kwa ajili ya nini? Lakini inakuwaje mtu anasema ni msomi lakini anashindwa kuzingatia haya mambo, kwamba wewe ni mtu wa kupromote unity, lakini wewe ndo una promote disunity kati ya wanachama wa Chadema, wanachama wa ACT na wanachama wa CCM na wengine ambao hawana vyama vyuoni. Tunatambua wewe ni CCM, tunajua wewe ni CCM, lakini angalau elimu unayoipata ikusaidie kutambua kwamba niseme nini wakati gani na taasisi inayoifanyia kazi inafanya nini kwa wakati huu. Unapaswa kusema matatizo ya wanafunzi na kuwasemea kwamba wanafunzi, haijalishi ni Chadema, haijalishi ni CCM, wanafunzi wetu wanapitia hiki na hiki na hiki. Lakini kitendo cha wewe kusimama na kuanza kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwamba kwa niaba ya TAHLISO, maana yake una promote disunity, una promote chuki, unawafanya wanachama wa chama cha ACT na wa Chadema na wa CCM wasiwe na upendo baina yao. Ukija kusoma katika katiba hii ya TAHLISO ibara ya 5 6, ibara ya 5 kifungu kidogo cha 6 wanasema to mobilize and protect students on all issues pertaining to their welfare, human rights, security and other responsibilities to a broader interest of maintaining peace, harmony of entire student members organization and the nation at large. Kama mmesikia ni kwamba TAHLISO ndio inatakiwa ishinikize, inatakiwa ifanye kazi ya kutafuta haki za wanafunzi, kuhakikisha wanafunzi wanapata haki zao, wanafunzi wanalindwa, lakini wanatimiziwa wajibu to a broader interest of maintaining peace, ili kuleta amani and harmony of the entire student of amani na utulivu baina yao wanafunzi wote ambao ni members of the organization and the nation at large. Ndio majukumu ya TAHLISO. Majukumu ya TAHLISO sio kutetea amani ambayo unachagua upande mmoja. Hii katiba inakuruhusu kudili na amani ya Tanzania, lakini sio ya upande mmoja. Kama TAHLISO ni wasomi, inatakiwa mnakaa chini mnatafakari kwamba kuna wanachama wetu wa TAHLISO ambao ni wanachama wa Chadema na kuna wanachama wetu ambao ni wanachama wa CCM. Hawa watu wanapitia kwenye kwaro kwamba hawa wanasema no reform no election, lakini hawa wanasema Oktoba tunafanya tunatiki. Nyie TAHLISO mnatakiwa muhakikisha hawa watu wanakuwa pamoja na nchi kwa ujumla, manake nchi sio salama. Kama wasomi mnatakiwa mkae chini mjue kwamba tunaishaurije serikali. Hatutaki nyie TAHLISO mseme no reform no election, kwa sababu nyie ni huru, mnatakiwa muwe huru, muwe katikati, muwe harmonizer wa kuleta amani. Muiambie Chadema kwamba hapa na hapa hapawezekani, muiambie serikali kwamba hatuwezi tukavuka hii stage bila kukaa na kuzungumza. Nyie ni wasomi, natakiwa mfanye vitu kisomi. Ndio tunataka TAHLISO inatoka nje inaongea kisomi kwamba kulingana na kinachoendelea, sisi kama taasisi ya elimu ya vyuo vikuu wasomi tunashauri haya na haya na haya. Ndiyo maana ya kuundwa kamisheni mbalimbali, mfano kamisheni ya katiba na sheria. TAHLISO hata polisi wakiwa wanakamata vibaya, kwa sababu sisi wasomi kazi yetu sio kuwa wasomi tu wa kufaulu mitihani, pamoja na kuisaidia jamii yetu. Yaani tunapata elimu ili tuisaidie jamii yetu. Manake sasa kukiwa kuna uvunjifu wa sheria, TAHLISO na yenyewe ni majukumu yake TAHLISO kutoka na kusema katiba inavunjwa hapa na hapa na hapa, kwa sababu sisi ni wasomi na sisi kama wasomi tunatetea tu ambacho tunajifunza na tunajua kuevaluate kwamba hiki ni haki na hiki sio haki. Hizo ni majukumu ya TAHLISO. Lakini sasa nimekuwa nikishangaa huyu kijana Kiliba, unapokuwa rais wa TAHLISO, zungumzia maslahi ya wanafunzi, zungumzia maslahi ya nchi, kwa sababu wewe ni msomi ambao una elimu, una effect kubwa kwenye jamii, kwamba ukizungumza, kwa sababu wewe ni msomi, watu wataelewa. Lakini vijana, nipenda kumshauri kwamba Ukweli siku zote huwa unashinda. Ukitaka kuonekana kwamba upige stage ya kielimu au kiuongozi uonekane kiongozi bora, simamia yale yaliyokuelekeza kwenye sheria, kwa mujibu wa sheria, kwamba TAHLISO kazi yangu ni jukumu langu kutetea maslahi ya wananchi, maslahi ya wanafunzi. Basi tetea maslahi ya wanafunzi. Hakuna mtu ataacha kuona uwezo wako. Wanafunzi wanapitia tatizo la ada awamu mbili. Ada awamu mbili ni kwamba ukifika tu semester 1, kabla ya test 1 unatakiwa umeshalipa ada nusu. Maana yake test 1 hauwezi ukafanya bila kuwa umemaliza ada nusu. Ada nusu, ndugu yangu, unaweza kukuta mtu kozi yake ni milioni 2 ada, au amelipa milioni 1. Akiwa amelipa milioni 1, anatakiwa awe amelipa pango la nyumba, anatakiwa matumizi yote, usafiri hapa na pale, maana yake inagharimu kama 1.5 M. Tumelalamika, tumelia, tumesema, lakini hatujawahi kusikia TAHLISO ikifanya uchambuzi wa kinifu. Mnafanya nini ofisini? Kama TAHLISO, kaeni chini mfikirie kwa nini hiki kitu kinatokea. Leo tunasikia taarifa ya CAG inasema bilioni 200 kadhaa zimetumika matumizi yasiyo na tija. Lakini sisi kama CHASO tulikaa tukafanya evaluation, tukaongea na waziri mbalimbali, wakasema kwamba tatizo ni vyuo viliondolewa ruzuku, na kama vyuo viliondolewa ruzuku, maana yake vyuo vinatakiwa kujiendesha. Vyuo haviwezi vikajiendesha bila mapato ya ada. Sasa kama TAHLISO mmejicommit na serikali, mnashindwa kuitumia hiyo fursa sasa kama huo uchawa, sababu hamtaki kutumia fursa hiyo, basi tumieni hiyo fursa, mshaurini serikali, basi pelekeni ruzuku kwenye vyuo vikuu. Haya, ukifuatilia ndugu zangu kwenye sheria 49 hiyo iliyounda TAHLISO na kuikataza mashirika ya kuwa na political parties, hiyo sheria ilimpa dhamana waziri husika kudili na masuala ya yote, waziri husika kudili na kutunga kanuni zitakazoongoza mashirika hayo. Na kupitia kifungu cha hicho ni kifungu cha 62 ambacho kilimpa waziri mamlaka ya kutunga kanuni. Lakini vyuo hivyo vilipaswa kufata sheria mbalimbali na vilielekezwa. Miongoni mwa sheria ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa endapo mnavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endapo mnavunja kanuni na taratibu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake mnavunja sheria. Na huyu rais wa TAHLISO amekuwa akifanya hili mara kwa mara, kwa sababu amevunja ibara ya 12 ya katiba ambayo inasema iko before the law, usawa mbele ya sheria, ambayo tunasema ni sheria kuu, yani supreme law. Sasa maana yake huyu rais wa TAHLISO anavunja katiba ya TAHLISO, pia anavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu haleti usawa wa roho, kwa sababu anavunja sheria, kwa sababu watu wote tuko equal to the law. Sasa kama anavunja sheria na waziri husika anamtazama, tunajenga Tanzania ya namna gani ya kesho? Inatakiwa tujenge Tanzania ya kuheshimu sheria na taratibu. Wakikosea upande wa pili, mimi leo ni mwenyekiti wa CHASO, sheria zinanikataza mimi kufanya siasa ndani ya campus, lakini akifanya Kiliba havunji sheria. Ndio nchi yetu ilipofikia. Sasa ndugu zangu, nataka niwaeleze kitu. Tumepata taarifa nyeti kuhusu TAHLISO. Uundwaji wa commission. Uundwaji wa commission za TAHLISO haujazingatia maslahi ya wanafunzi, umezingatia maslahi ya watu binafsi kisiasa. Mfano, nataka niongelee uundaji wa commission ya katiba na sheria ambayo sisi ndo tunailalamikia hapa leo, kwa sababu hawatimizi majukumu yao na rais wao anavunja katiba na sheria ya TAHLISO na ya nchi na sheria ya vyuo vikuu, lakini wao wenyewe hawamshauri. Sasa kwa nini hawamshauri? Tukaja kufanya utafiti tukagundua kwamba Kamishna wa TAHLISO ana ujuzi wa sheria, wa katiba na sheria, hajawahi kuwa mwanasheria, ambaye ni Ali Maumbo. Yeye amesoma HR Mzumbe. Tukaja kugundua kuna huyu mwingine alienda kutujibu kwamba sheria iko sawa, rais wa TAHLISO anafanya majukumu yake, kwa sababu vitu vinaonekana wazi. Huyu anajiita kwamba ni Aaron Seni, huyu ndio naibu kamishna, lakini yeye ndo anasoma sheria. Sasa wewe na afu naibu kamishna mwingine ni Frida Mtewele, yeye ni engineer kwenye kamisheni ya katiba na sheria. Unategemea ufanisi gani na utatuzi gani wa kisheria ambao wataufanya hawa watu kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya maslahi ya wanafunzi? Manake tunategemea kamisheni ya katiba na sheria kupitia TAHLISO, wao ndio wanatoa ufafanuzi wa kisheria kwa jamii. Wao wanakuja mbele wanasema sheria hii iko hivi na hivi. Ni miongoni mwa majukumu ya TAHLISO kwamba wasomi mna practice mlichofundishwa, mna practice. Mfano kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu inavyoendelea, mambo ya Star Chamber Court, natakiwa mseme hii kitu sio sawa, ni majukumu yenu TAHLISO. Lakini 60% hii sasa ndio makamishna wametoka taasisi ya Mama Asemewe, ambayo sasa tunajiuliza hawa watu hawa wote watatimiza wajibu wa kushughulikia matatizo ya wanafunzi? Maslahi ya wanafunzi yako salama au wapo kwa ajili ya maslahi yao? Lakini pia changamoto nyingine tunayopitia kutokana na TAHLISO na kutokana na Chama cha Mapinduzi na chaguzi zao hizi, wameingilia chaguzi zetu vyuoni. Chaguzi vyuoni zimekuwa ni chaguzi mbaya kuliko, yani sijui unaweza kusema ni kuliko za serikali. Mimi nimepiga kura ya mbunge, lakini mbunge niliyempigia kura namwambia niende kwa wakala wako, ananiambia sheria iruhusu mbunge kuwa na wakala. University election program representative hana wakala. Yaani ile tume ndio hiyo hiyo ndio inahesabu na inatoa matokeo. President election, yani uchaguzi wa rais, rais kwenye chuo cha watu 17,000 anachaguliwa na watu 1,000. Maana yake watu 16,000 walishasema no reform no election, kwa sababu hawaoni maslahi ya haya mashirika ndani ya nini, ya vyuo. Kutokana hayo yote ni madhara ya uchaguzi wa nje. Au wa ndani wanafanya majukumu ya kulinda kwamba huwezi kuwa Chaso ukawa kiongozi ndani ya chuo, huwezi kuwa Chaso ukapewa hata waziri, huwezi kuwa Chaso ukawa rais. Kwa hiyo wanatengeneza kwamba wanatengeneza mgombea fulani, afu na yule wanayemtaka ili huyu mmoja afanyeje, ashinde. Sasa jiulize kwamba huyu ambao amemtengeneza atakuwa na sauti kwa mamlaka ya chuo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wanafunzi? Haiwezekani, kwa sababu wao ndio wamemweka na wanafunzi walishaona hilo, na ndio maana wapigi kura. Sisi ndio maana changamoto ni nyingi, tunalia kwa sababu chaguzi zetu vyuoni sio sawa, na hiyo hiyo ndio imeenda hadi nje. Sasa tunajiuliza kama practice, kama university ni sehemu ya kuwapa watu elimu, kama hutaki wa practice democracy, hao watu ndio tunategemea kesho wao wasomi waje kuwa viongozi, unategemea utatengeneza viongozi wa namna gani? Na wao ndio mnawatengeneza nyinyi. Mnategemea hilo taifa, yani hilo taifa tunaelekea wapi? Sasa jiulize, TAHLISO ina mkutano mkuu, na wajumbe wa mkutano mkuu ni marais, makamu wa marais, maspika wote. Na majukumu ya huo mkutano mkuu ndio kikao kikuu cha maamuzi. Lakini mbali na mkutano mkuu kuna senate. Ile senate inatakiwa na rais na maspika na excom ya TAHLISO. Lakini sasa juzi umefanyika mkutano wa TAHLISO wa senate. Marais wote wa vyuo vyote mikoani wakaja Dar es Salaam. Lakini walipofika wakachukuliwa wote na huyu bwana Kiliba.
Na huyu bwana, yani hii Senate ni kama bunge sasa. Hii ni kama bunge la TAHLISO kwamba linaweza likaamua leo tunataka hiki na hiki na hiki. Mesha tunataka huyu jamaa tumtoe madarakani kwa sababu mambo yetu hayafikishi maeneo nini husika. Wanapeleka mkutano mkuu, mkutano mkuu na vote. Sasa hao wa rais walipofika wakachukuliwa wakapelekwa Palm Village kwa gharama kubwa, wakalishwa kabla ya Senate na wakapewa posho ya shilingi 30,000 30. Lakini hao wao marais walitufikia sisi Chaso kwa sababu wanatambua chama chetu na organization yetu ya Chaso ni sehemu ya kuwasemea wanafunzi na kuwapambania, na ndio deni kubwa tulilonalo sisi, na ndio maana tunazungumza hapa. Hao marais wamechukuliwa kabla ya Senate, wamepewa posho ya shilingi 40,000, wamelishwa. Wanakuambia ile menu ni menu ya hali ya juu sana, eh? Menu ya gharama. Alafu kesho unaenda kwenye kikao, unategemea ata raise agenda gani ya maana kwa ajili ya maslahi ya wanafunzi, wakati jana amekupatia rushwa, ataongelea nini? Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi wenzangu wa vyuo na vyuo vikuu, mpaka sasa hatuna serikali za wanafunzi za kutusemea sisi, na ndio maana matatizo yetu hayatatuliki. Sasa tuamke, tupambane sisi wenyewe. Na aliyeshiriki kuwaita hao watu alikuwa ni Kiliba. Sasa ndugu zangu, hawa marais wetu hatuna marais wenye itikadi tofauti, hawakuruhusiwa kuwa viongozi. Kwa hiyo maslahi ya wanafunzi hayatetewi. Sasa tuamue. Nitoe rai kwa wanafunzi wote wa vyuo na vyuo vikuu kuamua na kusema changamoto zao wao kwa wao kwa kuungana na sisi, tupate uchaguzi ulio bora, kwa sababu changamoto zao zinatokana na hiki chama cha CCM kilichopo madarakani. Sisi kama umma wa wanafunzi tuamue, tupambanie reforms kwa pamoja, ili uchaguzi uwe huru na haki, na viongozi wanaopatikana wawe huru na haki, wawe viongozi waliopatikana kwa haki, ili wakiwa wanaenda kinyume, sisi kama umma tunaamua. Tukishaanza na reforms za nchi, ni rahisi kupata reforms ndani ya vyuo. Tupate reforms ndani ya nchi, zeni ndio tupate reforms za vyuo kupitia viongozi waliopatikana kwa uchaguzi wa haki. Tutapata uhuru wa kuchagua marais tunaowataka. Hatutapata shida ya kukereka tena ambayo ni kama Kiliba. Kwa hiyo tuamue. Rai ya pili naituma kwa wanafunzi wote wanaosoma sheria kwenye vyuo vyote vya Tanzania. Nyie mkinyamaza na katiba yetu inavunjwa, hakuna kitu hiyo elimu yenu itapa, yani hakuna sehemu hiyo elimu yenu inawasaidia. Kuwa na elimu ni kujua, ni kama kufahamu jamii yako na ikusaidie wewe kuwasaidia jamii kutokana na matatizo yao. Sasa wanafunzi wote wa vyuo vikuu wanaosoma kada ya sheria tunawaomba, mpaka sisi tuna jopo la, tumeshapata jopo la wanafunzi kwa hapa Dar es Salaam 15 ambao wako tayari kwa ajili ya kufungua kesi ya kikatiba kwa ajili ya kumfungulia huyu bwana Kiliba. Kwa hiyo tunaomba wanafunzi wote wanaosoma sheria ambao waridhishwi na mwenendo wa hii taasisi ya TAHLISO wajitokeze na wafungue kesi ya kikatiba, tumshtaki huyu mtu kwa sababu anavunja katiba na hatetei maslahi ya wanafunzi.